Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanafunzi mmoja tu amejisajili kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha nne katika somo la elimu ya dini ya Kiislamu EDK katika shule ya sekondari Mitunduruni iliyopo manispaa ya Singida mkoani Singida. Hii hapa taarifa yake Ramadhani Idi Limo.
Hali hiyo imebainika wakati wa mahafali ya dini ya wanafunzi wa shule ya sekondari Mughanga na wanafunzi wa shule ya sekondari Mitunduruni baada ya Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Singida Ustadhi Omary Ally Muna kutaka kufahamu idadi ya wanafunzi watakaofanya mtihani wa somo hilo.
Wa Mitunduruni waliojisajili kufanya mtihani yuko mmoja. Mitunduruni tumepata mngapi? Mmoja. Amiri wa Mitunduruni aje hapa. Wewe unafanya mtihani ufanye? Ufanye. Huyu ndo amiri mwenyewe, si ndio? Ehe. Kutokana na mtaala mpya uliokuja wa sera ya elimu, kuanzia kidato cha tano somo la dini limewekwa kama somo ambalo liko kwenye kombi. Sisi wenyewe hatusomi hilo somo.
Amiri wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSIA katika shule hiyo Nurdin Mohamed Njiku ameeleza kuwa changamoto ya usajili katika somo hilo imekuwa sababu ya wanafunzi wengi kukosa nafasi ya kufanya mtihani wa elimu ya dini ya Kiislamu.
Lakini maombi yetu huwa tunaomba, lakini hatupati majibu ya aina yoyote, kwa sababu watu wengi huwa wanatamani wafanye mtihani lakini majibu hayarudi. Tumewashirikisha walimu na viongozi mbalimbali, lakini bado majibu hayarudi. Hatujajua shida itakuwa ni nini.
Mwanafunzi atakayefanya mtihani huo ni Aisha Mustafa Rajab. Je, aliwezaje kupata usajili wa somo hilo peke yake?
Na baadhi ya wanafunzi wanasema kwamba kuna taratibu ngumu sana za kuweza kufanya mtihani wa kidato cha nne EDK hususan katika shule yenu. Sasa kwa upande wako ilikuwa ni nyepesi kiasi gani hadi kuweza kupata hiyo nafasi?
Kuhusu swala la hizo sheria ambazo wanasema, mimi nakataa kwa sababu mimi mbona sijapata ugumu wowote katika hilo swala la kuingia kwenye mtihani wangu. Kiufupi, mimi mwenyewe tu nilitaka kufanya huo mtihani wa dini na ninaipenda dini.
Kwa upande wake, mwalimu mlezi wa shule ya sekondari Mitunduruni Twalbu Yusufu ameeleza kuwa Aisha alihamia shuleni hapo akiwa tayari ameshasajiliwa katika somo hilo na kwamba taratibu za usajili kwa mitihani ya EDK huanza kidato cha pili.
Shule ya sekondari Mitunduruni tumepata mwanafunzi mmoja tu ambaye ametokea Mughanga, huyo ndo ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wa kidato cha nne wa EDK mwaka huu, ambapo Allah akijalia tunatarajia atakuwa ni mtahiniwa wa kidato cha nne katika somo la EDK. Ikumbuka kwamba mwaka 2022 ilishindikana, 2023 na yenyewe pia tulijitahidi sana kufanya usajili lakini ikashindikana. 2024 ndio tukajitahidi tukawasajili form 1 ambao watakiwa wafanye mtihani wa EDK wakiwa kidato cha pili, na tunatarajia kwamba ikifika mwaka 2027 watafanya mtihani wao wa kidato cha nne.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimo wa Mahaasin TV.